Moja, ufanye nini baada ya kuchoka? Mwombe Mungu akupe nguvu. Imeandikwa katika Isaya sura ya 40 na mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu ni Mungu ambaye anawapa nguvu wale wazimiao. Umetembea, imefika mahali umechoka. Umetembea, imefika mahali huna hatua tena. Ndani yako unaona kuzimia. Umefanya biashara, umekwenda, lakini imefika mahali unahisi kuzimia. Umeishi kwenye hiyo ndoa yako, imefika mahali umechoka, unatamani kuquit, unatamani kuondoka, unatamani urudi, uachane na hiyo ndoa. Leo nataka nikwambie iko siri. Pale unapokuwa umechoka, Biblia inasema yuko Mungu mbinguni ambaye anawapa nguvu wale wazimiao. Haleluya! Imefika mahali umechoka mpaka unatamani kuzimia, unatamani kuondoka duniani, unatamani jambo hilo liishe, lakini ni jambo la kimungu au ni jambo la faida. Mtumishi wa Mungu, nimetumwa kwako wewe ambao umechoka katika huduma, umechoka katika huo utumishi, imefika mahali umenenewa maneno mabaya, yamekuchoma moyo, wanasema unajipenda.